Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ofisa Uhusiano wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Aminiel Aligaeshi Agosti 18 mwaka 2019 amepokea msaada wa damu uniti 100 kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwangry pamoja na kikundi cha Umoja wa Amani, huku Lions Club International akitoa vifaa mbalimbali kwa ajili ya kusaidia matibabu ya majeruhi hao.
Ambao wameendelea kusaidia na kutoa michango mbalimbali kwa ajili ya kusaidia majeruhi wa ajali ya moto kule Morogoro. Tumekuwa tukipokea michango mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali na serikali pia. Na leo tunapokea msaada wa damu units 100 kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Bwana Agrey Mwangry, ambaye alihamasisha wananchi katika mkoa wake kwa ajili ya kuchangisha damu za kusaidia majeruhi hao. Ninachotaka kusema ni kwamba mnaweza mkaona ni kwa kiasi gani wananchi mbalimbali katika nchi walivyoguswa na tukio hili. Kwa hiyo damu hizi ambazo tunazipokea leo ni kazi ambayo imefanywa na mkuu wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Agrey Mwangry, ambaye ameshakusanya units za damu 100 na anaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo leo tumezipokea kupitia kwa wenzetu wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama ambao wanahusiana na wenzao kule Tabora, lakini Mpango wa Taifa wa Damu Salama nchi nzima ni moja tu. Kwa hiyo zimekusanya kule Tabora, wenzetu walioko Dar es Salaam wamesema wanachukua zilizoko Dar es Salaam zile 100 wazilete hapa kusudi zile 100 alizozichangisha kule zisaidie wananchi wa kule, lakini ni kutambua mchango ambao umefanywa na mkuu wa mkoa wa Tabora. Lakini niseme tu.
Rais wa taasisi ya Umoja wa Amani Wilson George amewahimiza wananchi na wanachama wa taasisi hiyo wapatao zaidi ya 600,000 kuchangia damu, huku akilisihi jeshi la zimamoto na uokoaji kutoa elimu ya kujikinga na majanga kwa wananchi.
Watu ambao wamejitolea leo kuja kutoa damu hapa Muhimbili ni watu takriban 25, na wote wanaendelea na wengine wanaendelea kuja, lakini leo tumekuja watu 25. Lakini wito wetu kwa ajali ambayo imetokea ni kwamba tunahitaji elimu tu. Tunahitaji elimu. Kwa mfano, Jeshi la Zimamoto lijitahidi sana kutoa elimu kwa Watanzania kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata elimu ya moto, ili linapotokea majanga kama haya Watanzania wengi wasipate matatizo makubwa kama haya. Lakini hata hivyo pia tumeelekeza wanachama wetu kuweza kupata elimu hii katika mikoa mbalimbali, ili yanapotokea majanga kama haya basi waweze kusaidia jamii kwa matatizo kama haya yanaweza kujitokeza.
Mwakilishi wa taasisi ya Lions Club International Shabir Hussein Alfan amesema wako tayari kuendelea kusaidia hospitali hiyo kadri ya uwezo wao, toa rai kwa taasisi kuendelea kujitolea kwa ajili ya kusaidia majeruhi hao.
Vitu mbalimbali na bado vitu vingine vinakuja. Bahati mbaya leo tumekuwa na msongamano wa traffic kidogo, kwa hiyo bado vitu vingine, lakini tumekuja na syringe, tumekuja na aprons, masks, maji, pampers za wakubwa na madawa fulani kama Panadol na nini zinazohitajika. Tulipata orodha kutoka Muhimbili na tumefuata hiyo orodha na chochote tulichoweza tumeleta. Kwa hiyo tumeleta vifaa karibu vya takriban milioni 2.5 kwa sasa hivi, na bado tunaendelea kukusanya nguvu na tutaendelea kuwasilisha chochote tutakachokipata ili tuonyeshe tuko pamoja na wananchi katika hayo matatizo tuliyopata na tuwasaidie wanaohitaji msaada zaidi. Labda niko na
Mkuu wa idara ya uhamasishaji wa hospitali ya Taifa Muhimbili Batusaje Mwaibanja amesema pamoja na hospitali hiyo kupokea vifaa mbalimbali, lakini bado wako tayari kuendelea kupokea misaada zaidi kutoka kwa watu na taasisi binafsi pamoja na idara za serikali kwa ajili ya kuokoa maisha ya wagonjwa hao.
Subscribe MCL Digital.